Kanisa la Kikosi Kazi wamefunga na mimi ndo natoka leo.
Mm. Ndio.
Nilikuwa ndani toka Jumapili tarehe 15, lakini leo hii ndo natoka.
Pili.
Na siku ile wakati wanakuja kufunga kanisa, mimi nilikuwa gerezani. Tulienda kupeleka misaada kwa sababu ni kawaida yetu hiyo, sio tumepeleka misaada kwa sababu mchungaji wetu yupo kule, hapana.
Sio mara ya kwanza.
Hiyo ni kawaida yetu, na ndio maana Sifa alipotoka jela tukaenda kupeleka misaada.
Naam, ndio.
Kwa hiyo hiyo ni kawaida yetu.
Ndio.
Jumapili nimeenda kumwona mzee, lakini tukakaa mpaka mida ya saa 11, 12 jioni, narudi nafika tu hapa, nashuka nje, nashuka tu nakuta wanakuja kutukamata. Naambia mimi niko nyumbani kwangu hapa, mbona mnanikamata? Ah, twende huko, twende. Mimi niko nyumbani, kwani kuna nini? Nikauliza watumishi kuna nini? Kasema wametuambia tu tustopishe ibada. Wamewapa karatasi yoyote? Hamna. Wamekuja hivi hivi, wametuambia tustopishe ibada. Nikasema haina shida kwa sababu wao wanafunga jengo hili kanisa. Lakini kanisa ni mtu.
Ndio.
Kanisa sio jengo hili. Kanisa ni mtu. Na kuingoa imani ya mtu, kwa mfano kama mimi uniambie niende nikaishi maisha mengine zaidi ya haya ninayoishi, ni ngumu kabisa.
Sio rahisi.
Bado nitaendelea kumcha Bwana, nitaendelea kumwomba Mungu sana, na kulingana na mazingira ambayo tunayo ya kustopishiwa ibada, basi mimi niseme mimi niko nyumbani hapa, nafanya ibada yangu hapa na sijaalika mtu yeyote aje afanye ibada pamoja na mimi.
Ndio. Nipo nyumbani. Mm. Eh. Ndio.
Kama mtu atakuja atajieleza yeye kivyake, ila mimi niko hapa nyumbani kwangu naendelea kufanya ibada na wale watoto wangu naoishi nao ambao wako zaidi ya 8 nilioandika kituo cha polisi, zaidi ya 8.
Naam. Ndio. Ndio. Mm.
Yani ningeweza kuandika wengi kwa sababu ndio hivyo, akili ilikuwa haraka haraka, sikuweza kujaza, lakini naishi na watu zaidi ya, na nashukuru Mungu sana kwa sababu imani thabiti hujengwa na mambo kadha wa kadha.
Naam. Kabisa.
Hivyo nitaendelea kumcha Bwana, nitaendelea kumwimbia Bwana, nitaendelea kusaidia walioonewa, bado nitapiga kelele kwa sababu ya watu walioonewa.
Ndio. Haleluya. Haleluya. Ndio.
Soma Isaya 1:17, wasaidieni walioonewa, mteteeni mjane.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huu ni wajibu wangu mimi, na ndio maana mapema kabisa nikashona vazi kama hili ambalo linazungumza kwamba mfungwa wa Kristo na si huyu bali mimi niliyelivaa makusudi, na ndio maana huko nyuma nimeliandika kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni faida.
Mm. Ndio. Mm. Aliyevaa. Ndio. Eh. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ndio.
Kwa maana hiyo sina maisha mengine ya kuishi nje na ibada ama nje na Mungu. Kwa hiyo mimi niko hapa nyumbani, naendelea kumsihi Bwana, nitaendelea kumcha Bwana. Nyie wengine sijui wenyewe mtakako kwenda, ila mimi niko hapa nyumbani naendelea kumcha Bwana.
Amen. Amen.
Hawa watumishi tulikuwa pamoja.
Ndio.
Tulikuwa pamoja ndani, tulifungwa pamoja. Labda kama mna neno la kuzungumza.
Mimi niseme kwa uchache, maisha ambayo tumejengewa ni kweli tulichukuliwa hapa kupelekwa huko mahabusu. Polisi walivyokuja walitukataza tukaacha kufanya ibada, tukaendelea, manake tukaendelea kuwepo mahali hapa. Wakasema ambao wanaweza wakawa wanahusika mahali hapa wabaki hapa hapa. Kwa tukaendelea hapa wachache, wengine wengi wakawa wameondoka. Walipofika hawakutaka kusikiliza kwamba tunakamatwa kwa sababu gani.
Nani?
Kwa hiyo wakatuzoa tu, mtaenda kujibu mbele ya safari.
Nani aliongea na mapolisi?
Alex.
Alex yuko wapi?
Yupo naona kuoga.
Yupo kuoga.
Mm.
Kwa akasema mtajibu mbele ya safari. Ni kweli tukaondoka, lakini mimi nasema kwamba kukaa kule sijutii, na maisha ambayo nimefundishwa, sijafundishwa ujambazi, sijafundishwa uwizi, sijafundishwa umalaya, nimefundishwa wema, nimefundishwa wema.
Naam. Mm. Hapana.
Nitaendelea na hicho, na ni kwa faida yangu mimi, sio kwa faida ya mwingine. Nitasimamia hicho, nitakitetea hicho.
Ndio.
Amen.
Mimi niseme kwamba hapa ni nyumbani na pia chumba changu kiko hapo, kiko peupe kabisa, kiko hapo. Niko hapa kwa namna yoyote. Kwa hiyo hata kama nilichukuliwa ni ile tu ya nilichukuliwa hapo nje.
Ulichukuliwa wapi? Ulichukuliwa hapo nje au ukiwa hapa ndani?
Nilichukuliwa hapo.
Wapi?
Nilichukuliwa hapo.
Mlangoni.
Ndio.
Mlangoni.
Kwa hiyo hata kama nilichukuliwa hapo na hawakutaka maelezo, ni kwa sababu wana nguvu kubwa zaidi yetu sisi.
Wao ndo wanaweza kusema kwamba tukuache au tukuchukue, tukutende hili au tusikutende. Kwa hiyo mimi niseme kwamba niko hapa mpaka kuja kupata eneo lingine la kuishi ni kazi ngumu. Ni kazi kwa sababu kiwanja au nyumba si kwamba unakiokota tu mahali basi unaendelea kuishi. Kwa hiyo niko hapa na ndugu zangu wako hapa, na huyu ni mama yetu ambaye ametuhifadhi kwa muda mrefu.
Ndio.
Ni miaka mingi. Kwa hiyo dakika hii au muda huu kuanza kututenganisha watu ambao ni familia inakuwa ni kazi ngumu.
Sana. Ndio.
Kwa hiyo tuko hapa. Ibada nitafanya kwa sababu ibada au kuabudu kuko ndani. Mmefunga ni jengo, hamjanifunga ni mimi.
Okay, tunashukuru sana kwa wale wote ambao mliweza kulia pamoja nasi, hata kwa wale mliofurahia pia.
Sawa.
Hongereni sana kwa sababu safari bado inaendelea na
Endelea.
Kweli kweli.
watu ni wale wale.
Amen.
Tunakualika, unaweza ukacheka ukasimama barabarani ukacheka ukaanguka chini ukasimama tena. Unaweza ukatuombea sana kwa sababu na wewe siku ya siku yanaweza kukukuta.
Kweli.
Kwa hiyo tuko duniani na maisha ya wema siku zote, hakuna mtu ambaye anaweza akayaacha.
Ndio.
Nimesema siku nyingi kwamba mimi sijawahi kuwaza umalaya, sijawahi kuwaza kwenda baa, sijawahi kuwaza utukanaji, chochote hicho, yaani vitu vyote vibaya sijawahi kuwaza.
Kabisa. Hujawahi.
Mimi nawazaga tu namna gani nitamsaidia Mungu kazi.
Ndio.
Akiniambia kataza uovu hapo, basi nitasema. Akiniambia zungumza hivi, basi nasema kulingana na maagizo ambayo nimepewa moja kwa moja. Isaya 58:1 utaona pale inazungumza. Na ukisoma Isaya 56:10 bado utaona pale inazungumza kuhusu watu waliobubu, mbwa wasioweza kubweka, na hao ni wachungaji wasiolijua neno, huponya nafsi zao.
Ndio.
Na ndio maana sikuamua kuponya nafsi yangu. Mtoto kauliwa, yuko amefariki, hayupo. Mzee amefungwa, mimi nilikuwa ndani. Kwa hiyo kwa sababu gani? Sio majambazi, wala sio mabamedi, wala sio malaya, wala sio mafisadi, wala sio wala rushwa, bali ni kwa sababu ya maisha ya haki.
Kabisa. Ndio. Kweli kabisa.
Asanteni.
Amen, amen, amen.